Nazungumza juu ya mamlaka ya mbinguni ifanyayo kazi duniani. Tuna mamlaka moja tu waamini katika imani ambayo ni ya mbinguni, na hii mamlaka imepewa nguvu ndani ya Kristo Yesu. Ni mamlaka yenye nguvu ndani ya Kristo Yesu peke yake. Narudia tena, kama wewe ni mtu wa imani juu ya chochote kile maisha haya, tunayo mamlaka moja tu kuu ya mbinguni itendayo kazi juu ya mtu wa imani, na hii mamlaka imepewa nguvu ndani ya Kristo Yesu. Hii ndio ninaihubiri juu yako, sema amen.
Amen.
Nakataa mamlaka ya giza itendayo kazi duniani juu yako, sema nakataa, sema nakataa kila mamlaka ya giza itendayo kazi duniani juu ya maisha yangu katika jina la Yesu.
Amen. Kataa. Kataa mamlaka ya giza itendayo kazi juu ya maisha katika jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Hapa duniani ziko mamlaka nyingi sana, ila mamlaka za kiroho ni mbili: ya giza ambayo asili yake ni kuzimu, mwanzilishi ni Ibilisi mwovu, Shetani, joka la kale, mshtaki wa ndugu, aliyekuwa kati ya kerubi anaitwa Lucifer. Lucifer ni jina la mbinguni, aliposhuka duniani akaitwa Shetani, Ibilisi, mshtaki wa ndugu. Ukimwita Shetani Lucifer ni jina la mbinguni, sio la. Kwa hiyo hauwezi ukamshinda ukisema Lucifer, lile ni jina, na alipofukuzwa hakuitwa Lucifer tena, lilifutwa akaitwa Ibilisi, mshtaki wa ndugu, joka la kale. Hii ni falme inayotenda kazi kwa wanadamu na ina malango ambayo ni madhabahu na watu makuhani na manabii wa giza. Iko juu ya watu wote wenye mamlaka duniani, wenye mamlaka ya giza. Mamlaka ya mbinguni iko juu ya vitu vyote, ina authority juu ya vitu vyote vionekanavyo na visivyoonekana: mapepo, wachawi, uchawi, waganga, majini, watengeneza majini, wafuga majini, wanaokuchukia, wasiokupenda, manabii, wachungaji na mitume, wote wako chini ya mamlaka ya mbinguni ndani ya Kristo Yesu. Ukiwa ndani ya hii mamlaka, ni mganga gani anakuweza? Ukiwa ndani ya hii mamlaka, ni mamlaka ipi ya giza inakuweza? Ukiwa ndani ya hii mamlaka, ni mamlaka ipi ya duniani usioweza kuifikia? Hata wenye mamlaka ya dunia wako chini ya mamlaka ya mbinguni. Isho ni kuelewa tu, unataka kutembea na nani? Nisikilize, haleluya.
Amen.
Wale watu wenye laini, wenye chaneli, siku moja geuka wingu, alafu mwambie hivi: Mungu, kwa mamlaka ya kimbingu nataka nikutanishe na wenye mamlaka ya dunia. Tafsiri yake ni nini? Uwe anointed kwa ajili ya wafalme, anointed kwa ajili ya watu wakuu, si wa kawaida. Yaani nataka nitembee na mafuta ya wakuu. Kuna watu wanatembea na mafuta ya wakuu, kuna watu wanatembea na mafuta ya watu fulani. Sasa wewe kwa sababu ya ufahamu na uko chini ya ufalme, ndio maana ufalme wa giza unapomshinda mtu unamletea watu wa hovyo, sio watu wema. Ana ukuu ndani yake, ila anamletea watu wanyonge, waharibifu. Alafu ukimuuliza anambia, yani nimeota nimekaa na mtawala, nimeona nimekaa na rais, nimeona niko na waziri mkuu, nimeona niko na mbunge, nimeona niko bungeni, nimejikuta niko White House. Ukuu uko nao ndani, ila kwa sababu haujui kutembea na upako wa kikuu, shetani ameiba upako wa kikuu, alafu akakuletea vitu vinyonge. Na kataa leo kwa jina la Yesu leo.
Amen.
Ninazungumza juu ya mamlaka ya mbinguni itendayo kazi duniani, itakukutanisha na wakuu in Jesus name.
Amina. Amen.
Mafuta ya wakuu yashuke juu yako, utembee na ukutanane na wakuu, majina ya watu wakuu ya kuelewe, nafasi kubwa kubwa zikuelewe, wakutafute watu wakuu katika jina la Yesu.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Hii ni nini? Mamlaka. Yesu akasema mamlaka yote ya mbinguni na duniani amepewa yeye.
Wangapi wanaliamini jina la Yesu? Nisikilize. Itume mauti, inyeshe mvua, liwake jua la matatizo, inyeshe mvua ya shida, liamini jina la Yesu. Anasema hivi, mamlaka yote ya mbinguni na duniani amepewa yeye. Unataka kuwa nani? For Jesus.
Amen.
Unataka kufika wapi? For Jesus.
Amen.
Unataka kufanikiwaje? For Jesus. Yeye ni njia ya kweli na uzima. Yeye ni jibu juu ya wanaotafuta jibu.
Amen.
Yeye ni njia kwa wasio na njia.
Amen.
Amepewa. Ni kitabu gani hicho? Yaani leo hii ukisema uombe kwamba Yesu umepewa mamlaka, ni kitabu gani? Mathayo 28:10 anasemaje?
Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote duniani na mbinguni.
Akasema nao, alafu akawaambia, nimepewa mamlaka yote duniani na mbinguni. Anasema nao, alafu anawaambia vitu viwili tofauti. Kusema nao alafu na kuambia, amezungumza nao alafu akawaambia, katika kusema na nyinyi nisikilizeni, mimi ninayesema na nyinyi nimepewa mamlaka ya duniani na nimepewa mamlaka ya mbinguni. Nina ufunguo wa duniani na nina ufunguo wa mbinguni. Ukitaka kumuona Baba lazima unione mimi. Ukitaka kuwa jina duniani lazima ulikubali jina la Yesu. Kuna mtu niko naye?
Amen.
Kuna mtu niko naye?
Amen.
Kuna mtu niko naye?
Amen.
Nataka uelewe kwa nini nazungumza juu ya ufalme wa mbinguni duniani. Ukikaa kanisani ni ufalme wa mbinguni utendao kazi duniani. Ukiona picha yanahubiri ni ufalme wa mbinguni utendao kazi ndani yangu.
Amina.
Yaani ufalme wa mbinguni unatenda kazi ndani ya Joram. Ndio maana watu wanabarikiwa. Pigia Yesu makofi. Na leo utabarikiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Maana yuko aliyenituma, ufalme wake unakaa ndani yangu. Nikinena baraka zinakuwa, nikifunga ninafunga, nikifungua nafungua. Uwe baraka leo kwa jina la Yesu. Huu ni ufalme wa mbinguni duniani ndani ya PJ juu ya Elola. Uwe baraka Tanzania. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mamlaka ni nini? Mamlaka ni chombo, ni uwezo wenye department, wenye nguvu ya kiutawala kumiliki watu au vitu. Mamlaka ni sehemu, ni chombo chenye sheria, taratibu za kumiliki watu katika njia waliochagua, kwa kanuni walizonazo. Yesu, Paulo anazungumza juu ya Waefeso 6:11. Kushindana kwetu sisi si juu ya nini? Damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Mamlaka ya kuzimu ndio inayomiliki na kutuma mapepo. Wenye mamlaka, yani kuzimu inamiliki majini, kuzimu inamiliki mapepo wabaya, alafu kuna wenye mamlaka kazi yao kuyaita, alafu yaje kwa Joram. Wenye mamlaka wanamiliki majini ya mauti, wenye mamlaka wanamiliki majini ya umaskini, wenye mamlaka wanamiliki majini ya chuma ulete, wenye mamlaka wanamiliki majini ya uharibifu, majini ya mafarakano. Wenye mamlaka wanaitwa. Hawa ni kina nani? Wachawi. Hawa ni kina nani? Ni wale wasoma vitabu mpaka majini yanatengenezeka, wanaitwa wenye mamlaka, kwa sababu wanayo nguvu ya kifalme kutengeneza vitu ambavyo vinaweza kwenda kumzuru mwanadamu. Hii inaitwa department, department, department. Kwa hiyo mapepo ni sehemu ya wenye mamlaka. Huwezi Mkuta malaika Mikaeli nje ya mtu mwenye mamlaka. Huwezi ukakuta ufalme wa mbinguni unatenda kazi na mtu asiye na mamlaka. Ukiona pepo inatoka juu ya mtu anatembea na mamlaka. Ukiona mtu anakuwa baraka, ujue anatembea chini ya mamlaka. Hiyo mamlaka kwa kiwango kipi? Leo nanena juu ya wenye mamlaka juu yako kwa ya kipepo, waharibiwe kwa jina la Yesu aliye hai.
Haribiwe.
Kila aliyemiliki majini kukuharibu yaharibike leo.
Haribiwe.
Hayo majini yake ya paralyze.
Paralyze.
Akienda kwenye akaunti ya majini akute yameparalyze. Madhabahu za wachawi majini yao ya paralyze, yapigwe kwa radi za moto kwa jina la Yesu. Hao wakuu wa wachawi siku ya leo, atumiaye uchawi wake aparalyze mwenyewe. Kila wenye mamlaka juu ya nyota yako wapigwe paralyze siku ya leo. Watumao majini na mapepo, sema fire. Holy Ghost, Holy Ghost, tuma moto juu ya akaunti ya majini, juu ya madhabahu ya majini. Wenye mamlaka changanyikeni makongo juu ya malango uliozaliwa, juu ya mtaa unaoishi, wenye mamlaka ya kichawi waharibike. Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Ukiwashinda wenye mamlaka, pepo haiji kwako.
Amen.
Pepo haiji, maana umewashinda wenye mamlaka. Akiituma pepo kwanza, yeye mwenyewe anatetemeka. Anatetemeka na nini? Anasema sijui likirudi huku litapita na nani, sijui watoto wangu ama mke wangu au mimi mwenyewe, maana nimelituma kwa mtu mwenye mamlaka. Sasa unisikilize, mtu mwenye mamlaka limetumwa jini, mwenye mamlaka unalikamata jini. Wewe Josh umetumwa uniue Nisikilize sasa, mimi sikuharibu, mimi sikuharibu. Aliyekutuma ninakuempower, ninakuback to sender, ninakuempower. Nisikilize, la sivyo nakuharibu. Kwa hiyo ninakurudisha kwake, nikikuempower nguvu, hautazuiliwa. Kile umekishindwa kukifanya kwangu, maana usipofanya unaenda kwa terminated, kafanye kwake. Hapa ndipo waganga wanapoogopa juu ya mtu mwenye mamlaka. Hawakuogopi kwa sababu hutembei na mamlaka. Hawakuheshimu kwa sababu hutembei na mamlaka. Unatembea ni kama kaombaji, ila kuna wenye mamlaka. Je, unanielewa? Tembea kwenye mamlaka ya mbinguni itendayo kazi duniani.
Amen.
Sema Yesu, ninaomba saa hii niwe sehemu ya mtu mmoja ninayetembea chini ya mamlaka itendayo kazi duniani.
Yesu, ninaomba saa hii niwe sehemu ya mtu mmoja nayetembea chini ya mamlaka itendayo kazi, niwe baraka, niwe tishio juu ya falme na wafalme watumiao uchawi, watumiao, niwe tishio wanichukiao,
Niwe baraka, niwe tishio juu ya falme na wafalme watumiao uchawi, watumiao uganga. Niwe tishio juu ya wanichukiao, juu ya wasimamao kinyume changu.
kinyume cha ufalme wako,
Ufalme wako, mamlaka yako iwe upande wangu kwa jina la Yesu aliye hai.
iwe upande wangu, jina la Yesu.
Sema
Amen.
haleluya.
Amen.
Wacha tuende mbele. Nilikuwa naweka msingi ili unielewe nini maana ya mamlaka. Pigia Yesu makofi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Danieli 7 mstari wa 14. Kitabu cha Danieli sura ya 7 mstari wa 14. Biblia yako inasemaje?
Biblia inasema
Ndio.
naye akapewa mamlaka
Naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme,
na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote
ili watu wa kabila zote na mataifa yote na lugha zote wamtumikie.
na wa taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele
Na mamlaka yake ni mamlaka ya milele.
ambayo hayatapita kamwe,
Hii mamlaka haitapita kamwe,
na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa.
na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Daniel anafunua kitu gani? Daniel anafunua siri ya mambo ambayo yalikuwa yamefichwa, ambayo aliyaona katika engo fulani prophetic. Anasema hivi, nisikilize. Hiki kitu ninachokifunua leo ni kitu ambacho kwanza ni kikubwa, si kidogo kama watu wanavyojua. Anasema huyu mtu ambaye ninamuona, hiki kitu ambacho nimekifunuliwa leo, huu uwezo ambao Nimeuona huu uwezo si wa dunia hii, ni uwezo utokao mbinguni. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Anasema huu uwezo ni uwezo unaotoka mbinguni, kwa sababu amepewa mamlaka juu ya watu, juu ya kabila, juu ya taifa. Huyu ndio Yesu unayemfuata na kumwabudu.
Amen.
Ukiwa na Yesu, nisikilize, Wachina watakutafuta, wazungu watakutafuta, wenye fedha watakutafuta, maana yeye amepewa mamlaka. Wachina wako chini yake, wazungu wako chini yake, Wagalatia wako chini yake, Waefeso wako chini yake, Wayahudi chini yake. Mungu akukutanishe na makabila. Wachaga wako chini yake, Wahaya wako chini yake. Mungu akukutanishe na mataifa.
Amen.
Akukutanishe tena sio mataifa wa kukuharibu, akukutanishe na mataifa yanayokufanya uwe nguvu, uwe jina.
Amen.
Asikukutanishe na mtu wahehahe. Waende wahehahe, waende watu wa kawaida waende. Sema nakataa. Sema watu wa kawaida pita kushoto, katika jina la Yesu aliye hai.
Nakataa. Watu wa kawaida kwa jina la Yesu aliye hai.
Mungu akukutanishe na mataifa, akukutanishe na mataifa walioshiba utajiri, wenye mawazo mazuri, wenye mlango wa baraka, wenye mafuta unukie, katika jina la Yesu aliye hai. Juu ya mataifa na kabila, ndani ya Kristo Yesu Bwana akuinulie. Makabila yaje, mataifa yakufate, wenye fedha makabila waje, wenye fedha mataifa yaje, milango ya mataifa ifunguke, milango ya mkoa ifunguke, makabila Tanzania yafunguke, yaliyobeba baraka kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea in Jesus name.
Yeah. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ukikutana nao usiulize wewe kabila gani, Yesu amekuletea.
Amen.
Ukikutana naye usiulize wewe mwenzangu ni wa wapi, achana na nini na ukabila.
Amen.
Yesu anakuletea watu. Akikuletea hata awe mchawi hawezi. Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Daniel anafunua siri juu ya mamlaka. Anasema mamlaka yake ni ya milele. Alafu chini ya mamlaka yake kuna mataifa na makabila. Weka tu na ulishawahi kuomba Mungu akupe hata mtaa uitwe kwa jina lako? Eti. Nisikilize. Wenye imani, matajiri wa leo, mabilionea wa kesho, pale mtaani kwako ukianza kutembea unabadilisha mtaa.
Amen.
Badilisha jina la, hata kama sio leo, kesho itakuwa.
Amen.
Hata kama sio leo, kesho itafanyaje?
Itakuwa.
Watakwambia bwana, tumewaza huu mtaa wetu tunawekewa vibao vya mtaa, sijui hili jina tuite mtaa gani? Afu ndio unaamua. Wewe ndio hujawahi kuona mitaa ina jina la mtu? Mingi. Huyo mtu ni maskini. Ana nini? Ameelewa maana ameuteka ufalme. Amepewa makabila, amepewa mataifa. Uwe wewe kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Uwe wewe kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Mafuta yawe juu yako kwa jina la Yesu aliye hai. Na ufalme wake hautakoma juu yako. Mungu akikuinua hautashuka chini. Sema amen. Hii ni mamlaka. Mwambie jirani yako mamlaka. Sema amen.
Amen.
Mwambie tena mamlaka. Kazi ya mamlaka, kazi hii mamlaka ni nini? Ufalme kazi yake huwa ni kugawa uwezo. Ukiwa ndani ya Kristo Yesu, uko chini ya mamlaka, alafu mbingu ndio inagawa uwezo. Mungu Baba amegawa uwezo wa kiutendaji. Yesu ni mtendaji kutoka kwenye throne of God. Luka, kitabu cha Luka, na mtu ataweza kunielewa. Kitabu cha Luka 9 mstari wa kwanza.
Biblia inasema akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote.
Ndio. Rudia tena.
Akawaita wale thenashara,
Akaita wale thenashara,
akawapa uwezo na mamlaka
alafu ndani
Juu ya pepo wote.
Cha kwanza anachokifanya Yesu, anagawa uwezo ndani ya mtu. Pokea uwezo wa kufanikiwa.
Amen.
Pokea uwezo wa kumiliki mali.
Amen.
Pokea uwezo wa kufanikiwa.
Amen.
Uwezo kukalie ndani yako.
Amen.
Uwezo wa Mungu aliye hai uwe juu yako.
Amen.
Mungu wangu akupe uwezo.
Amen.
Mafuta mabichi yatiririke juu yako.
Amen.
Usiyoyaweza ukayaweze katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haijalishi watu wanakuona hawezi leo. Haijalishi watu wanasema jana hakuweza, ila nisikilize, yuko agawae uwezo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alafu kisha pewa uwezo, ule uwezo ndani unaanza kuwa kukuprovoke kufanya vitu ambavyo havikuwepo, haukustahili, Rudia kusoma hicho kitabu mtu anaelewa.
Akawaita wale thenashara,
Akawaita wale thenashara wanafunzi 12, ndani yake akaweka uwezo ndani yao na mamlaka
akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi.
juu ya pepo wote na kuponya magonjwa. Sasa uwezo ni kitu ambacho kinanyumbulika na kubadilika. Biblia hapa inasema aliwapa uwezo. Uwezo huo Petro alipoupokea, siku anakutana na kiwete kwenye mlango mzuri, alitumia huo uwezo ndani yake. Huo uwezo siku huo niwaambie hivi, sikupi fedha sina, ila nilicho nacho ni uwezo. Inuka na upone, maana nimepewa mamlaka ya kuponya wagonjwa. Uwezi ukakaa magotini mwa Mungu ukatoka hivi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nisikilize. Naongea na juu ya mtu mmoja. Juu ya maisha yako, ukiwa na nafasi na unataka kufanikiwa, acha nizungumze juu ya watu wenye nafasi, wanaomiliki watu chini yao na wanaotaka kumiliki watu wenye akili, wenye roho. Nisikilize. Ukitaka kumiliki na kumuini mtu mwenye roho na mwenye akili, acha kutumia akili peke yake. Sawa? Acha kutumia akili peke yake. Maana ukitegemea akili, unayemiliki ana akili. Na wewe mwenye akili, kumiliki mtu wa kiroho ni ngumu sana, kwa sababu kipindi unategemea akili, yeye anategemea roho. Ni vizuri kutembea kwa akili na kwa roho. Ni hatari kwa mtawala kutumia hisia juu ya maamuzi na mambo. Watu wengi wameharibika kwa sababu wametumia hisia za kuharibika. Jumatano nilizungumza hiki, nani amekwambia? Nilikuwa nikihubiri juu ya nani amekwambia. Watu wengi wameharibika kwa kuambiwa. Watu wengi wamebomoa huduma kwa kuambiwa. Watu wengi wametoka kwenye baraka kwa kuambiwa. Watu wengi, hata wewe ni mmojawapo, ulifanya maamuzi kwa kuambiwa. Maamuzi mabaya ulifanywa kwa kuambiwa. Jumatano nilisema hivi, Adamu akaulizwa na Mungu, Bwana Mungu, Adamu uko wapi? Nimejificha. Kwa nini? Niko uchi. Mungu akamwambia, nani amekwambia uko uchi? Siku zote nilikuweka hapo ukiwa hivyo hivyo. Leo hii nini kimehappen mpaka ukajua uko uchi? Ni nini nimekwambia? Adamu kanyamaza, ikabidi afungue koo. Mungu akamuuliza, kwa umekula tunda nilokuambia usile? Hakusema nimekula, akamwambia Eva, mwanamke uliyenipa. Hakusema ndio nimekula. Wewe kuna mambo mabaya uliamua kwa sababu ya kuambiwa. Nani aliyekwambia? Na ukatumia hisia kufanya maamuzi, ukutumia akili. Nisikilize, juu ya maamuzi hakikisha utumii hisia. Nikasema hisia zitakwambiaje? Unapofika na kuwa mtawala, una watu unaopaleti chini, ukikutana watu watatu wamekaa alafu akanyamaza kimya, hisia zitakwambia mlikuwa mnanisema, nilipotokea mkanyamaza. Hisia zinakwambia kwa sababu ni mtawala, ngoja vile unawanyoosha. Kwa Nilipotokea wakanyamaza. Hapa ni punishment, na walamba na walamba na walamba na walamba, yani hapa, yani tawachezesha paka, kwa sababu umetumia hisia, sio akili. Nani amekwambia? Akili huwa inaamua sawa sawa na matakwa ya Mungu, kuongozwa kwa akili na kwa roho, sio hisia. Hisia itakwambia hivi, vile unatokeza tu unakuta watu walio chini yako wanacheka, afu hata basi vile unatokea tu, wananicheka. Hisia inasema wananicheka, kaka, wananicheka, wananicheka. Ukitoka hapo umejazika. Nani nilipotokea niliona wanacheka, siwezi kusema kwa sababu niko top, nitawanyoosha. Nani amekwambia? Akasema acha kutumia hisia, sawa, ili uweke mambo sawa. Hii ni kwa wale watawala, hii ni kwa wale wenye cheo, hii ni kwa wale wanaoijua kesho yao. Neno la Mungu linasemaje? Hakikisha una neno juu yako.
Amen.
Inawezekana wamekuona kwamba wewe ni bora, ulipotokea tu wakasema wow, mtu muhimu, amani yetu amefika, mkombozi wetu amefika. Kipindi wanacheka, hisia zinakwambia wananicheka. Kipindi unatokea wanasema oh, bosi amekuja, ngoja tunyamaze. Kipindi wamenyamaza, wanakurespect, yani wanakutukuza kwa kusema bosi anapita, wacha tunyamaze ili apite, asisikie ujinga wetu tunaongea. Wanasema wananisema, na wakati kumbe wanakurespect, afu wanasema wananisema. Ni nini kinatokea? Juu ya mtawala huwa kuna wingu linaloitwa utiisho. Kama kiongozi hauna utiisho, I say, yaani wewe wanakubalangaza tena, utakuwa rafiki wa watu wabovu, maana wanaojitambua hawawi marafiki kwako, ila wale wabovu wanakuini kwa sababu hauna utiisho. Utakuwa rafiki wa watu wanaokuharibu na wanaoharibu kesho yako, wanaoharibu taasisi, wanaoharibu hatua zako, ndio wanakuwa marafiki zako. Watu wenye uelewa hawawi marafiki zako, maana wanakuona umekuwa chini. Waga nahubiri hivi nikisema, ukiona ninapokea simu yako ninacheka na wewe, mimi sio cheap. Yaani mimi sio rahisi, ila neno ni hili: kwa Mungu utathibitika na kwa nabii utafanikiwa. Huwa nakaa kwenye engo ya kufanya ufanikiwe, sio kwa kuniona mimi cheap. Siku nikikuelewa umeniona mimi cheap na kufungia na kukatia, hapo ndio utajua mimi sio cheap. Nafunga kiroho na kimwili, na blackmail na blacklist, iwe WhatsApp iwe kawaida, nafuta na kiroho nafuta, hatutaonana. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Hii ni nini? Ni mamlaka. Ngeukia jirani yako mwambie mamlaka. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa kuna wenye mamlaka nuruni na kuna wenye mamlaka duniani gizani. Mamlaka ipi inashindana na wewe? Kitabu cha Luka 22 mstari wa 53. Luka 22.
Kila siku nilipokuwa pamoja nanyi hekaluni,
Ndio.
hamkuninyoshea mikono, lakini hii ndiyo saa yenu na mamlaka ya giza.
Ehe. Ehe. Yesu anasema hivi, kila siku. Luka 22:53. Kila siku nilikuwa nanyi hekaluni, nilihubiri nikiwa na nyinyi hekaluni. I tell you, tuna watu tunahubiri lakini siku akianza kukunyoshea mikono, mama kwa kwanza hivi ni yule kweli nilitoa na pepo. Yesu anakuja, wapo. Yani wacha nikwambie hivi, uwe mdogo unao, uwe mkubwa unao, kaa tu, yani kaa katika ufahamu. Uwe mfanyakazi uko nao, uko nao kazini, uko nao kwenye family, unaozungumza nao, unapanga nao mipango, ila saa ya kukusaliti ikifika, Yesu anasema nilikuwa na nyinyi hekaluni, nilifanya miujiza, nikagawa kila nilicho, nikaonyesha uwezo, ila nilikuwa nuruni. Lakini saa imefika ya wakuu wa giza. Fanyeni katika mamlaka ya giza, fanyeni.
Maana mishale imefika, kwa hiyo fanyie. Na kwako unawaachia wafanye. Alikuwa anafanya ili kutimilisha ukombozi, ili leo mamlaka ya giza ishindwe ndani yako. Sema kila mamlaka leo inaharibiwa iliyo juu yangu na ndani yangu. Mamlaka yoyote ya giza na kuzimu, siku ya leo katika jina la Yesu aliye hai, ninaisimamisha itafanya kazi juu yangu katika jina la Yesu aliye hai. Kila vifungo vya giza, kila mamlaka ya kuzimu itendayo kazi juu ya maisha yangu katika jina la Yesu aliye hai, iharibike siku ya leo, haitafanikiwa juu yangu, na ikataa ndani yangu, na haribu ndani yangu, na vua uwezo wa mamlaka za giza katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kila mwenye mamlaka aliyekufunga sema nakataa, toka juu yangu, toka juu ya maisha yangu. Kila mwenye mamlaka juu ya mlango wa fedha, mwenye mamlaka ya giza, kazini, nyumbani, kwenye ndoa, kwenye afya, katika jina la Yesu na kutawanya leo na kuangusha leo, hautasimama leo.
Kutawanya leo, kuangusha leo, hautasimama leo.
Hebu nenda umwangushe mwenye mamlaka. Omba tu ukiwa umekaa mahali hapo, mwangushe mwenye mamlaka, mtoe mwenye mamlaka katika jina la Yesu aliye hai.
Kwenye maisha yangu ninamwangusha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mwenye mamlaka aliyekaa kwenye nafasi yangu, mwenye mamlaka aliyekaa kwenye ndoa yangu, aliyeleta magonjwa kwenye maisha yangu, ninamwangusha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninamwangusha kazini kwangu, ninamwangusha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Huyo mwenye mamlaka anayetembelea kibali changu, anayetembelea nyota yangu, leo namwangusha kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Usipowavua, nisikilize, wenye mamlaka huwa wanavuliwa. Leo hii ni waziri, kesho sio waziri. Falme imemvua mwenye mamlaka, kwa sababu kazi ya mamlaka ni utekelezaji wa department, department, wizara, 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 ni mamlaka. Kwa hiyo mapepo, nisikilize, mapepo yanafanya kazi kama wizara. Sasa wingi wa mapepo, wizara ya fedha, wizara ya utalii, wizara ya mambo ya ndani, mambo ya ndani, wizara ya mambo ya ndani. Kwa mwenye mapepo kule, wizara ya mambo ya ndani kazi yake ni confusion, talaka. Wizara ya mambo ya ndani wanakuwekea spy spirit, mafarakano. Unalijua jini kisilani? Unalijua jini kisilani? Unalijua? Omba usipewe hilo jini, ni hatari. Akiingia mwenzio ananukia kama nungunungu, akiingia mwenzio ananukia kama beberu jipya, jini kisilani. Yaani dada amejaa, amefula, kimwambia mambo habari te, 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 linaitwa jini kisilani. Kazi yake huwa linakaa tu hapa na machoni, yaani akikukunguta tu macho anafurika, yaani asikuone. Huwaga linakuja liko located, yani mtu, yani wewe na Joram, panda jini kisilani kwa Joram. Hilo jini likija, I tell you, ukisikia tu jina unasikia kumchafua mtu. Ukisikia tu jini linaitwa jini kisilani, sema jini kisilani ulilotumwa juu ya malango ya ndoa yangu, wizara ya ndani, juu ya ndoa, mahusiano, kwa jina la Yesu na kung'oa leo.
Chini uliyetumwa juu ya malango ya ndoa yangu, wizara ya ndani, juu ya ndoa, mahusiano, kwa jina la Yesu nakutoa leo, toka toka ndani yangu, toka chini kwa jina la Yesu.
Pepo kisilani, toka ndani yangu, toka jini kisilani kwa jina la Yesu. Alafu lina jini jingine linaitwa jini misukosuko, alafu kuna jingine linaitwa kashikashi. Jini msukosuko, jingine linaitwa kashikashi. Yaani ukipata mke jini kashikashi liko ndani yake, mbona mwanaume una taabu? Ukapata baba jini kashikashi liko ndani yake, mbona shida? Maana ukipinduka kulia lenyewe liko kushoto, yaani linaitwa kashikashi. Yaani ni unajua kashikashi? Ninakwambia majina ya majini. Wewe unaombaga tu jeshi la pepo wabaya. Haya ni majina ya mamlaka wanayoyatumia. Kila unapoweka mguu unatolewa. Kashikashi kaingia, yani ni baraa. Kila unachogusa kashikashi. Umekaa kwenye kiti kiambia hapana, hii sio nafasi yako, yani ni kashikashi. Umefika mahali hapo unaambia hapana, nani amekutuma? Uui mtu mwenye kitu.
Kazi juu ya mamlaka. Ndio maana Paulo juu ya Efeso 6 anasema, na juu ya falme, mamlaka na jeshi la pepo wabaya. Kuna kakikundi kama pepo wabaya, kazi yake ni mapepo mahaba, kuoa wadada wazuri wenye nyota. Alafu kuna kazi ya mapepo yanaitwa malikia wa kuzimu, kazi yake ni kuchukua nyota, kuzuia waimbaji, kukamata wanaume, malikia wa kuzimu, na kushikilia wadada wazuri. Malikia wa kuzimu achukua ashikilia yake wadada wabaya. Kila mdada unayemwona mzuri ameshikiliwa. Kila mdada unayeona mzuri yuko kwenye ndoa kashikiliwa na pepo jini mahaba, kashikiliwa na malikia wa kuzimu, akapewa jini mahaba. Kila mwimbaji unayemuona ametoka kwenye ndoa, hilo jini linamsumbua. Malikia wa kuzimu kazi yake huwa anashikilia, malikia kazi yake kushikilia vipawa vikubwa, vipawa. Uwe mwimbaji wa nyimbo za gospel, uwe mwimbaji wa nyimbo za kimataifa, kazi yake ni kushikilia vipawa. Afu unataka kuingia kwenye ndoa moshi, unamjua malikia wa giza? Atakuletea kichomi mpaka unasema hey, hivi maombi yangu yote haya ndio umenipa Mungu wa kufanana naye? Huyu ndio kufanana na mimi Baba. Yale maombi yote nimeangusha. Yale maombi ya malkia wa kuzimu kazi yake kuleta vitu vibaya. Sasa hizi ni wizara. Halafu kuna yale ya Freemason, ni wizara inayohusika na fedha. Kazi yake yenyewe ni kuiba nyota na nguvu ya utajiri. Nyota na nguvu ya utajiri. Nyota na nguvu ya utajiri. Unabakije salama? Nenda juu ya mamlaka, ingia juu ya department za pepo wabaya. Haujafeli, haujashindwa wewe, ila ni hizi falme na mamlaka, na haujatumia mamlaka ya mbinguni itendayo kazi duniani. Kuna mamlaka ya kuzimu itendayo kazi kwa wanadamu. Sasa kazi ya hizi mamlaka zenyewe zinafanya kazi kwa wanadamu. Kuna TRA inafanya kazi kwa wanyama. Kuna wizara ya utalii inafanya kazi kwa wanyama. Inamiliki mbuga na wanyama ili wanadamu wafanyaje? Yaani yenyewe imeshikilia mbuga na wanyama, alafu wanadamu ndio mtafanyaje? Ndivyo zilivyo mamlaka za giza. Zimeshikilia mapepo, alafu zinatuma kwa wanadamu. Kuzimu haina fedha, kuzimu haina mali, kuzimu haina utajiri. Utajiri uko kwa wanadamu. Ila vilivyoibiwa kwa wanadamu ndivyo vinavyorejeshwa kwa wanadamu. Nyota imeibiwa. Na kipindi moja hivi nikaja, nilikuwa kule Roman Catholic, nikajikuta nagonga nyimbo, lakini nilikuwa kuzimu. Piga nyimbo, ninafundisha watu wengi. Sasa nilipoinuka nikasema kwenye ni ndoto ama ni kweli? Lakini jana nilikuwa kwenye maombi juu ya kurudisha nyota, juu ya kurudisha kipawa. Leo nimeota nini? Kuzimu. Niko na watu wengi, alafu mimi ndo nimesimama mbele na gonga kwaya. Nafundisha mimi. Ninaombaje hapa? Yaani cheki, jana umeomba alafu ukafikiria nimeomba kama nimemaliza hivi, alafu kipindi umemaliza maombi unafunuliwa kole. Hapo unaombaje? Alafu sio umefunuliwa umetoka. Unafunuliwa ndio kwanza unagonga songi kang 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 kuzimu. Nasema kumbe. Nikaanza kutembea polepole. Nikashika laini ya kusema hivi, kuzimu juu ya kipawa na nyota. Kipawa na nyota. Ninahubiri na mtu hapa. Pepo linalokukalia ni wizara, mwenye mamlaka ndio ameituma. Sema nakataa.
Kataa.
Acha Onyesha kitabu cha Yohana 19 mstari wa 10 na wa 11 ili niachilie upako juu ya watu Mungu aliowachagua. Yohana 19 mstari wa 10 na 11.
Biblia inasema, basi Pilato akamwambia, husemi nami?
Ndio. Ndio.
Hujui ya kuwa mimi nina mamlaka ya kufungua?
Full stop. Simama tu hapo. Pilato. Hebu mgeukie jirani yako mwambie Pilato wa maisha yako ni nani? Oh, hata mtu aongei na mtu. Basi andika kwenye diary, Pilato wa maisha yangu uko wapi? Kama ungekuwa unanielewa, kipindi nafungua hapa, alafu tafuta jirani yako mwambie kipindi nafunguliwa Pilato wangu alikuwa nani? Ila kwa sababu wewe ni mtakatifu hutakaji kujua. Hey, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Umepoteza kufahamu Pilato wako ni nani, kumbe unakula naye meza moja. Unasukuma naye draft, unapanda naye gari, kumbe Pilato wako. Kila Pilato wa kiroho leo afunuliwe kwa jina la Yesu leo. Anayekutesa kwenye madhabahu ya kichawi afunuliwe. Mwenye mamlaka ya kukuroga na uchawi juu yako afunuliwe. Asiwe na manguvu na mamlaka juu yako leo. Ninamwondolea mamlaka Pilato wa ukoo, Pilato wa nyota yako, aliyekufunga siku ya leo nafungua leo. Nasimama nabii wa Bwana, nafungua kila kifungo cha Pilato. Pilato wa kichawi, kifungo chako nafuta leo. Pilato wa nyota, nafungua kifungo cha nyota leo. Kifungo cha ndoa Pilato na kifungua leo. Nabii wa Bwana, nasimama kwa neno la miujiza, nasimama kwa mamlaka ya kimbingu itendayo kazi duniani. Kila kifungo cha Pilato wa ukoo kifunguke leo. Hata kufunga juu ya kipawa, hata kufunga juu ya nyota, hata kufunga. Mungu akupe uwezo siku ya leo. Ndani yangu nina uwezo, sikia. Ndani yangu Bwana ameweka uwezo, ninayatoa mabaya yaje mema. Ndani yangu Bwana ameweka uwezo, ndani yangu Bwana ameweka mamlaka. Hakuna pepo litasimama, liwe subiani likuache, liwe la kukataliwa liache, liwe misukosuko likuache. Waliotabiri mabaya, mimi natabiri mema siku ya leo. Waliosema hauwezi, unaweza tena juu ya madhabahu ya El Olam, unaenda kustawi na kufanikiwa. Ninatabiri juu ya ustawi, ninatabiri juu ya kufanikiwa. Nenda na ustawi juu ya hatua zako, nenda na ufanikiwe juu ya njia zako. Ninanena nabii wa Bwana, ufalme wa mbinguni duniani, ninayanena kwa mamlaka, ninatabiri kwa uwezo, ninatabiri kwa nguvu, ninatabiri kwa mafuta. Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, ninatabiri unafanikiwa. Nguvu ya Roho ikae juu yako, mafuta ya kibali yawe juu yako, mafuta ya neema yawe juu yako. I release upon you. Iwe juu yako my daughter. Repashakata ni ufalme, tena ufalme wake haukomi na mamlaka yake haina mwisho. Wachawi ufalme wao na mamlaka zao zinakoma. Nasema Joram, unaongea nini? Nitume juu ya mchawi kama hajahama kilinge, maana ufalme huo unafanyaje? Unakoma. Na leo nakomesha kila kilinge cha mganga anayeshindana na wewe, hicho kilinge kisambaratike. Akikaa kwenye hicho kilinge moto wake, akitamka jina lako radi zishuke, aparalaizi kwenye hicho kilinge, akishika pembe apigwe kwa radi, akishika chungu kipisuke, kipasuke kwa radi za moto. Sema pasuka. Hii ni mamlaka ya mbinguni Bwana. Ninazuia kazi za wachawi, ninaharibu kazi za wafalme wa giza. Hazitafanyika juu yako, hazitafanyika White Lake, hazitasimama El Olam, hazitasimama juu ya hatua zako. Hawatakuloga mchana wala usiku. Huu ni ufalme wa mbinguni ndani ya PJ. Hii ni mamlaka isiyokoma. Sema ye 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 ye. Sema amen. Ufanikiwe juu Ya afya, ufanikiwe juu ya fedha, ufanikiwe kimaisha, ufanikiwe ofisini, uinuliwe wewe, upate jina jipya, uwe sifa. Akawapa uwezo ndani yao. Upokee uwezo mwanangu, pokea uwezo wa kuwa samani, pokea uwezo wa kuwa juu, pokea uwezo kwa jina la Yesu, iwe kwako in Jesus name, iwe juu yako. Ninanena katika jina la Yesu aliye hai. Baba, ninaachilia upako wa uwezo juu ya watu katika jina la Yesu aliye hai. Yuko someone anasema ninahitaji uwezo, ninahitaji uwezo. Wamekuondolea uwezo, sikiliza. Roho wa Bwana yu juu yangu, ameweka nguvu ndani yangu, amesema siku ya leo mamlaka itendayo kazi duniani, kwa mamlaka ya kimbingu ninaachilia uwezo ndani yako. Usioyaweza unaenda kuyaweza, usiye na kibali unapata kibali,